Naam, kwenye laini ya simu hapa nipo na Makene, msemaji wa Chadema. Makene, habari za asubuhi mzee.
Habari asubuhi nzuri, sio nzuri.
Okay, labda tuanze tu kama una taarifa zozote za maendeleo ya afya ya mwenyekiti.
Yeah. Jambo jipya ni kwamba walau sasa tunaona kwamba mwenyekiti ataweza kufanyiwa matibabu ya ziada au matibabu zaidi na uchunguzi zaidi wa afya yake baada ya tukio la kushambuliwa na kujeruhiwa na kupigwa maeneo mbalimbali ya mwili wake. Kwa hiyo jana jioni tuliweza hatimaye ndege ilikwenda kumchukua kwa dharura kutoka Dodoma kumleta Dar es Salaam. Ilifanikiwa kutoa Dar es Salaam na tukampeleka hospitali ya Aga Khan ambapo alipokelewa kwenye kitengo cha dharura. Kwa mpaka jana ya usiku tunatoka pale majira usiku kidogo ni saa 2 saa 3 hivi, kwa bado kitengo cha dharura pale akiendelea akijiandaa kuanza kumfanyia uchunguzi wa ziada na matibabu ya ziada hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. Kwa angalau kwa hali hiyo ni tunashukuru kwamba sasa kuna hali ya ziada ambayo ataweza kufanyiwa kulingana na tukio lililomkuta juzi.
Kuna taarifa za ziada labda umezipata kuhusiana na uchunguzi wa kiafya, nini ya sasa labda cha ziada? Maana tusikia ni mguu umepata matatizo, ni kuvunjika ama mtuweke sawa kidogo hapo.
Kama nilivyosema, ndio kwanza jana jioni ametua Dar es Salaam usiku, kwa maana yake huwezi kwamba kwa usiku huo asubuhi tatu tumeshapata taarifa za kuanza kunani. Nafikiri nafahamu masuala ya kiafya na masuala ya kiuchunguzi. Sisi tumesema kwamba tunahitaji apate kwa mazingira yalivyokuwa na mahitaji yalivyokuwa, tunaamini anastahili kupata uchunguzi wa ziada na matibabu ya ziada. Kwa hiyo nafikiri swala la mchakato, tukipata taarifa za kina tutakuwa na shida kwa Mheshimiwa Mbowe ni kiongozi wa umma, kiongozi wa watu, ni mwenyekiti wa Chadema. Tuna haki ya kujua maendeleo yake, na tutaisha kwa kadri ambavyo madaktari watakuwa wameweza kuruhusu na kushirikiana na sisi na familia pia.
Tunaona kuna maoni mengi, mengine akisemwa na waheshimiwa, kila mtu akizungumza lake. Nyinyi kama chama mnapokeaje haya mambo wakati mliwaambia watu watulie, wawe watulivu? Watu wanasema amelewa, kaanguka kwenye ngazi, kila mtu anajaribu kutoa ushahidi wakati hata kamanda polisi amesema unafanya uchunguzi. Ni maoni ambayo nyinyi kama chama mnayachukuliaje?
Ndugu Samson na wenzangu hapo studio,
Naam. Ndio.
tunapozungumza hapa leo ni siku zaidi ya 200 au si 300 zilishafika tangu mwandishi mwenzetu wa habari Azory Gwanda alipopotea. Maneno ya watu wanasema maneno kuhusu tukio la Mheshimiwa Mbowe yashawahi kubadilika. Ninachomaanisha nini? Hasa wanaozungumza vitu ambavyo kwa kweli mimi sikutaka ni kwa kweli vitu vingine wasitaki hata kuvizungumzia, kwa sababu ukivizungumzia unajishusha kwenye level yao. Yaani unajishusha kwenye level yao ya kufikiria na kuzungumza maneno ambao kweli watu wengi wanawadharau na kuwapuuza. Nacho tunaona watu wengine wanaamini kwamba tulipeleka ndani ya bunge letu watu ambao walistahili kuwa si wako, si walistahili kuwa wako sehemu gani, kwa sababu hata mtaani mimi watu kuwa na watu ambao wanaweza kuwa na uwezo wa namna kujenga hoja. Lakini nataka kusema ni kwamba watu hawa hawa ambao wamezungumza maneno ambayo tumeyasikia, naona mmecheza hapo, pengine tumesikia bahati mbaya simu ikafika, ndio waliosema Tundu Lissu alijipiga risasi. Yaani imagine mtu anaweza kujipiga risasi ya karibia 40 kwenye gari yake na yuko ndani ya gari. Na walisema kwamba amejipiga risasi. Anajipiga risasi mtu ndani ya gari, anajiumiza mguu kwa level ambayo madaktari wa Nairobi, waliofikishwa Nairobi, walisema kwamba ni mgonjwa miujiza, kwamba yaani amefikaje pale kwa level, kwa namna ambavyo kwamba ameumia. Lakini watu hao ndio walizungumza kwamba amejipiga risasi.
Makene tusaidie,
Watu walizungumza maneno ya kila aina. Watu hao ndio walisema kwamba mpaka leo tunapozungumza hapa kuna matukio, kumekuwa matukio makubwa ya watu kupotea, kupoteza. Watu hao walisema maneno haya bungeni kwamba watu wanajiteka na wanajipoteza. Kwa sababu gani?
Makene tusaidie,
Kwa sababu ni watu ambao hawataki kutimiza wajibu wa msingi.
Makene tusaidie kitu kimoja.
Ndio
Kuna hoja zimezungumzwa kwamba mliahidi kama chama mtalinda viongozi wenu mara baada ya tukio la Lissu, lakini limetaja tena tukio la Mheshimiwa Mbowe kutokea maeneo yale yale. Chama kilitoa ulinzi ama chama kilikuwa kimeweka ulinzi kama kauli ambayo mlikuwa mmeitoa hapo awali?
wajibu namba moja wa serikali yote duniani, na nilidhani wabunge wa CCM walipaswa kujisifia kwa hilo. Kama hawezi, maana yake kwamba serikali yao imeshindwa. Wajibu wa serikali yote wajibu namba moja wa serikali duniani ni kulinda usalama na uhai wa raia wake.
Serikali yote ikishindwa kutimiza jukumu hilo, maana yake ni serikali ambayo haistahili kuwa madarakani kwa sekunde moja. Niliamini wabunge wa CCM wanapaswa wajitahidi kuonyesha kwamba namna ambavyo serikali yao inatoa ulinzi kwa raia wote wakiwemo viongozi hawa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ni mnafahamu baada tu ya nani ya tukio la Lissu ilitungwa sheria hapa ya vyama vya siasa mwaka jana, mnafahamu, ambayo imepiga marufuku viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wake kujilinda. Sasa nafikiri wajibu huo sasa ulioniuliza wanapaswa kuuliza watawala, je, wakati wanatunga sheria hii ya kuzuia vyama vya siasa kuwa na ulinzi na kulinda viongozi wake, walijua atakapokuja kutokea baadaye? Kwa nini walitunga sheria hii baada ya kuwa Lissu ametoka kushambuliwa, wakaamua kutunga sheria kabisa, wakatunga sheria ya vyama vya siasa mwaka jana, sheria mpya ya vyama vya siasa inazuia vyama vya siasa kuwa na vyama vya siasa na viongozi wake kujilinda. Kwa hiyo nafikiri swala hili wanapaswa kujibu ni mamlaka kwamba kwa nini walizuia. Kwa maana walizuia kujua nini mambo gani yatakuja yatokee baadaye. Mimi kitu kama hivyo walipaswa ku feel responsible kwa mambo ambayo yanaendelea kutokea, lakini kwa kweli kwa kauli zao na matendo yao tunayaona.
Makene, nakushukuru.
Wakati mwingine unashtuka kwamba kwa nini hawa watu hawataki uwajibikaji utokee, angalau kwa kuwataka jeshi la polisi wafanye uchunguzi wenye weledi, lakini wanaleta maneno ambayo kweli ni ajabu sana, na wakati mwingine nafikiri bwana wanajua kilichotokea.
Haya. Asante sana. Asante sana Makene, muda umeniishia. Shukrani sana kwa muda wako, msemaji wa Chadema Tumaini Makene huyo tukizungumza naye.
Sasa tunaye daktari ambaye alimpokea na kumhudumia Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Ndio. Okay.
Ehe, kwa hiyo yeye anaeleza alivyompokea na hali ya vipimo baada ya kumfanyia.
Ndio.
Tunaye hapa Dr. Yohana Masonda.
Usiku wa leo nilipata taarifa, nilipigiwa simu. Mheshimiwa Freeman Mbowe alipata shida, alifika hapa saa 7 kama na nusu. Kwa hiyo nikatakiwa kuja kumuona. Na nilipofika nikuta na majeraha ya mguu hasa wa kulia, na nilifanya uchunguzi, tulimpeleka kwenye vipimo vya x-ray na ndipo nilipogundua na mvunjiko kwenye mfupa wa chini, kitaalamu tunaita fibula. Kwa hiyo baadaye nilifanyia pia ultrasound, lakini nikuta viungo ndani ya tumbo viko vizuri. Kwa hiyo nilianza kumhudumia usiku kwa kumobilize sehemu ya yaliyokuwa amevunjika. Kwa hiyo ndio tiba nimempa kwa ajili ya kurudisha mfupa katika hali yake, na pia kupanga kumfanyia upasuaji wa mifupa tunaita ORIF, internal fixation kiutaalamu. Kwa hiyo ndio huduma ambayo nimempa.
Na sasa anaendeleaje?
Sasa hivi Mheshimiwa Mbowe anaendelea vizuri, hali yake ni inaenda vizuri, bado ni maumivu tu ambayo tunategemea ataisha sio muda mrefu.
Lazy the Super Breakfast.
Huyo ni Dr. Yohana Masonda ambaye yeye alimpokea na kumhudumia na kumfanyia vipimo na mmemsikia hapo amezungumza
Ndio. Ndio. Vizuri.
Hivi mtu akilewa dawa zinafanya kazi?
alivyompokea dawa.
Kama hazifanyi kazi.
Yaani
Yani kwanza kuna yani kwa ninavyofahamu, japo mimi si mtaalamu, lakini kwa nazungumza kwa mfano nilivyowahi kuona na ninavyofahamu kwamba kwa mfano mtu ambaye amepata ajali alafu ya pengine amekutwa yuko kwenye hali ya ulevi hawezi kupewa huduma pale pale.
ndio. Ndio. Ndio.
Wenyewe wataalamu wanasema kuna muda inabidi aachwe kwanza, kwa sababu ile damu inakuwa iko kwenye ile mchanganyiko na ulevi.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema pale pale uanze sijui kumchoma masindano labda
Ndio.
Unaweza kupata matatizo.
umfanyie manini, kuna matatizo mengine utazalisha.
Hapo Yusa lazima uchezee drip za maji tu. Maji wa kuflash vizuri.
Unatulia, yani unatulia, yani unatulia.
Sasa daktari anasema alimchukua akampima na akaanza kumfanyia upasuaji na vitu kama hivyo.
Wamfanyie vipi?
Mimi nadhani Grace Mloto, kamanda nani, simuelekezi kazi, lakini pia daktari huyu anaweza akatoa maelezo mazuri. Alimkuta kwenye situation gani Mheshimiwa Mbowe wakati anamfikisha kwenye hospitali ule usiku.
Ila tukianzia na wale mashuhuda wa tukio.
Wale waliopanda kwenye ngazi wale.
Unajua kilichotokea? Nzi alitua kwenye kofi la mfalme. Nzi alitua kwenye shavu la mfalme.
Shavu.
Ndio.
Sasa kulikuwa na mtu ana hamu ya kumpiga kofi mfalme.
Akamnyosha.
Sasa nataka nimpige nzi. Ndio ilikuwa shida.
Naomba tuwekee hapo nukta.
Haya.
Majanga yameisha.
Lazy the Super Breakfast. Super Breakfast.
105.2 EastAfricaRadio Tabora.